Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 8 tumefika hapa kwenye ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Mbeya kwa ajili ya kuchukua fomu, kwa sababu yeye ndo mkurugenzi wa uchaguzi katika jimbo hili la Mbeya mjini. Kwa hiyo ametupatia fomu na ametupa maelekezo mazuri kabisa namna ya kujaza hizo fomu na pia matakwa ya kikanuni na kisheria ambayo tunapaswa kuyafuatilia. Kwa hiyo leo ni hatua katika zile hatua ambazo mimi binafsi nazihesabu, leo ni hatua ya 5 katika mchakato huu mpaka tutakapofika mwisho. Kwa hiyo siku ya leo tumechukua fomu na tutasikiliza, tutaziangalia hizo fomu, lakini pia tutasikiliza maelekezo ya viongozi wetu kama tulivyoshauriwa. Tutajua fomu kama tunarudisha lini, na hiyo itakuwa ni hatua ya 6. Kwa hiyo siku ya leo tumefurahi kufika hapa, mkurugenzi ametupokea vizuri. Tunamshukuru na ametupa maelezo mazuri, tunamshukuru na tuko tayari kwa ajili ya hatua zinazokuja. Asanteni sana.
Unakwenda sasa hivi mchakato wa kupata wadhamini ndani ya chama ukoje?
Mchakato kwa kweli Chama cha Mapinduzi Mbeya mjini, viongozi wangu niwashukuru sana kwa upande wa secretariat wanaoongozwa na katibu wa chama, lakini pia kamati ya siasa ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa chama wamejipanga vizuri. Tunavotoka hapa muda huu wadhamini wako tayari, wanatusubiri sisi tufike pale wajaze fomu. Kwa hiyo kama wakiamua viongozi wa chama kwa maana ya kamati ya siasa kwamba turejeshe leo, basi tukitoka pale tutarejesha fomu. Lakini wakisema wanataka turejeshe kesho ama kesho kutwa, kwa sababu bado tuna siku, basi tutafanya hivyo. Lakini kwa upande wa wadhamini tuko vizuri, wamejaa ofisi za CCM wakisubiri kazi hiyo. Wapiga kura wa Mbeya, nitawashukuru sana hapo baadaye, lakini kwa siku ya leo niwashukuru sana kwa heshima ambayo mnanipa siku zote, lakini pia kwa ushirikiano mkubwa ambao mnanionyesha, na naamini katika hatua zinazofuata tutaendelea kushirikiana. Lakini kwa sasa mmeshaonyesha ushirikiano mkubwa sana, na hasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa kweli ushirikiano wao ni mkubwa mno, na mimi ninawashukuru sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo ni shukrani kwa wapiga kura kwamba tumefika mpaka sasa. Watu wengine wanawaita wajumbe, lakini mchakato huwa ni mrefu sana, na ndio maana leo nasema ni hatua ya 5. Kwa hiyo bado tuko nao pamoja, na hata wale ambao si wanachama wa Chama cha Mapinduzi lakini wenye mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi, lakini wenye mapenzi mema na mimi Tulia kama mgombea, na wenye mapenzi mema na maendeleo, ninawashukuru sana.
Wamekataa kona, wanataka penati. Tete wakiuliza tuwapeleke maarifa yao, tuwapeleke huyo Sugu, huyo Mbowe Zito.